Mahala panapoweza kumtengeneza muballigh, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mungu na wanamuogopa yeye tu, na hawamwogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kuna sehemu za kumtengeneza muballigh, muballigh huyu akafikisha fikra za Ahlul Baiti kwanza kwa mashia wenzake, akawalea mashia wenzake, akahakikisha mshikamano na umoja kwa mashia wenzake, akahakikisha albaitu shii baitun wahid wa ghurfatun wahida, akahakikisha nyumba ya ushia ni nyumba moja, ni chumba kimoja. Na uzuri wa mashia hawagawanywi na taklidi, hawagawanywi na taklidi. Taklidi nagawanya vipi? Kwa sababu sote tungesoma tukiwa mujtahiduna, tumkalidi nani? Hakuna wa kumkalidi. Kwa hiyo taklidi haitugawanyi wala haitutengi. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya muballigh, na hili mpaka atengenezwe aivishwe kutoka hauza, ni nyumba ya mashia kuwa kitu kimoja, kuhubiri mshikamano wa ushia, upendo wa ushia. Na huko ninakotokea Tanzania, mara kwa mara huwa ninasema mitazamo ya utendaji kazi hii lazima iwepo, malengo ya utendaji kazi lazima yawepo. Malengo yangu mimi katika kupeleka tablighi hayawezi kuwa sawa na wewe, lakini hayo hayaishirii kwamba hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, muballigh anayetengenezwa hauza ni yule anayebeba fikra za Ahlul Baiti akazipeleka kwa mashia wasiokuwa Ithna Asharia ambao wamefeli. Tunao mashia, tunazo jamii za kishia kwenye miji yetu hii, mashia ambao sio Ithna Asharia. Ukiwaangalia mashia hawa wamefilisika, wanakwenda kumalizika, lakini kwa kuwa tumewatenga, hatuwafikishii ujumbe wa Ithna Asharia, hatuwapati. Kwa hivyo moja ya kazi kubwa ya hauza ni kumtengeneza muballigh ambaye ataweza kuingia kwa mashia wasiokuwa Ithna Asharia akaathiri. Lakini tatu, muballigh ni yule ambaye atayachukua yale maneno ya al-Imamu Ridha Ali ibn Musa Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliposemaje? Aliposema alimu nnasa mahasina kalamina, law alimu nnasa mahasina kalamina lattabauna. Sisi hatuna sababu ya mimbari zetu kuzungumza maswahaba. Kwanza mnatuhuma, mnatukana maswahaba, pamoja na kwamba hatutukani maswahaba. Hatuna kumbe sababu ya kuzungumzia khalifa wa kwanza wala khalifa wa pili wala khalifa wa tatu. Alimu nnasa mahasina kalamina. Billahi alaikum, hivi mtu ukenda ukimsomesha ukamuelewesha ile dua ukumei vile inavyosema, hawafuati Ahlul Bait? Hivi mtu ukenda ukamweleza salatu layl ya bwana wangu na kiongozi wangu al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyewe alikuwa akimaliza kuswali salatu layl, ima amesujudi au amekaa ananyanyua mikono miwili anaambilia Mungu, maulaya ya maulai, In kunta rahimta mithli farhamni wa in kunta qabilta mithli faqbalni ya qabila saharati qbalni. Allahu akbar, maneno mazito. Mungu wangu, hivi mimi naweza kuonewa huruma haya madhambi niliyokuwa nayo na haya makosa? Lakini kama kuna watu wa kuonea huruma, basi na mimi nionee huruma. Mwisho anakwenda mpaka anasema wa abi wa ummi wa man kana lahu kaddi wa sa'i, na baba na mama. Hivi watu wakijua salatu llaili ya Jaafar Sadiq ni hii, hawatoifuata? Nyinyi ni mashahidi. Miaka michache iliyopita Qanatul Manar ilipokuwa inafika Palestina, Wapalestina wakawa wanatangaza ushia, zikatoka fatwa nchi ambayo sitaki kuitaja, nchi ya fatwa inajulikana, Biladul Fatawa, ikatoa fatwa kuisikiliza Qanatul Manar ni haram. Kwa nini? Kwa sababu ya dua Kumail. Kwa nini? Kwa sababu ya dua Abi Hamza Thamali, si kwa chingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya Jaushan Kabir. Hauza, ndugu zangu, ni chombo pekee kinachoweza kuwatengeneza watu wa kufikisha fikra ya aina hiyo ambayo watu watawafuata.